Chofanya tu sio vizuri. Muda mrefu wanawachukua mwingine watoto wa nini hapa VETA anaona kuja hapa nyumbani, sijui watoto wadogo wadogo. Sasa leo ndo tumeshindwa. Kitendo anachokitumia sio kweli, mpangaji mwenzetu.
Na wanawake wako wengi tu, hela 200 200.
Na wanawake wako wengi, kwa nini asiwachukue? Na wachukua. Huyu mimi namuona tu anakuja hapa anagongeshea, kama anakugongeshea unamkataa.
Basi nimekutia.
Kwa nini usiende kutoa taarifa kwa mwenyekiti?
Kwa nilowaona wa mwanzoni tofauti na huyu zaidi ya mara tatu mara nne, ila kwamba ilikuwa unamkuta mtu anaishia anapotea. Kwa hiyo unajua jinsi ya kumkamata unashindwa. Unaweza ukatoka mtu anatoka. Unatoka mtu anatoka, ila anapoingia umuone. Na muda mwingine umuone tu, hata muda unakuna. Siku moja nishakumvizia, niliamka saa 11. Nikakaa nje huku mpaka saa 2. Yule mtu anatoka peke yake, nikachungulia mpaka kwenye chumba kile. Hamna mtu. Na kile huwa chumba chake kile kwanza akifungi, ile kufuli kama bosheni tu. Ameegesha, na hata akimweka mtu ndani, akivuta tu inajiachia kufuli anatoka nje. Kwa hiyo jamani, kawaida yake huwa anawalaiti watoto wadogo miaka 10, 12, 15, 16 kuja chini. Wanawake watoto wa kiume. Kwa hiyo ni kawaida yake, watu tumeshindwa.
Nishawahi kusikia kwamba mtu akishalaitiwa kwanza zile mbegu za mwanaume zikishaingia kwenye tumbo la uzazi, maana tunaona kwenye tumbo la uzazi mtu anavyolaitiwa maana anaenda kinyume na maumbile. Kwa hiyo vile vitu vinaenda kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo utumbo, nasikia utumbo unaoza, yani utumbo unaharibika. Sasa je, huyo mtoto ameshafanywa zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, kwa sababu mwenyewe anasema huu ni mwezi wa tatu. Kinatokea kitu gani huko ndani? Je, huyu mtoto anaishije? Pia nikasikia kwamba watu wanaoishi kwa jinsi hiyo, yani huwa wana, yani mpaka hisia zinahama zinaenda, yani wanatamani kuishi hivyo. Ina maana sasa yule mtoto tayari ameshaharibika. Kwa hiyo ningeomba msaada kama kuna huyu mtoto manake anatakiwa kwanza hatunzwe, arudishwe tena katika hali yake ya kiume. Kuna uwezekano huo? Kwa hiyo huwa anajiuliza maswali mengi.
Nilipokuja kugongewa, naambiwa kama yule baba ameshapatikana na kuna mtoto hapa ambaye anayemlawiti mlawiti yule amekuja, yupo hapo. Kaambia kaamka nikaja. Kweli nilipofika nikakuta watu wamejazana, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake na majirani. Amekufanya mara ngapi leo? Akaniambia amenifanya tu mara nyingi. Nikamuuliza, je, amekupa hela? Akaniambia hajanipa hela. Ameniambia nifuatie wapi? Nifuate bichi. Ufuate bichi yeye. Anakuwa anakupa shilingi ngapi? Akaniambia ananipa shilingi 2000, siku nyingine 3000. Lakini hiki kitendo tumeanza tokea muda, tunafuatilizia huyu mtoto na huyu baba tunafuatilizia. Lakini ilikuwa kimya kimya, hatukutaka kuwahusisha watu wengi. Tukajua mwisho tutafanyaje, litabumbuluka. Tukaona bora tufanye kimya kimya, likibainika hivyo. Kwa vile leo limeshawezekana, tunashukuru Mungu, ila ninaomba wazazi wenzangu tuwe makini sana na watoto wetu.
Tumeshakuja mara kuja. Yani wameshatoa taarifa wananchi mara nyingi, lakini tulikuwa bado hatujafanikiwa. Lakini leo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Huyu bwana ni kawaida yake. Tulikuwa tunamtafuta tu kila siku, lakini leo tumefanikiwa, tunamshukuru Mungu. Ni kweli huyu bwana ni mkazi wangu, anaitwa Lasi, lakini kitendo chake anachokifanya si kizuri kwa watoto, yani tofauti tofauti. Leo akija na huyu mwingine wa darasa la pili, siku nyingine unakadiria huyu atakuwa wa darasa la tatu, kikadiria mwingine wa darasa la tano. Yani kila siku ndo kawaida yake. Anawaharibu sana watoto. Mimi kuna mtu nilifanya naye mipango humu ndani, lakini sasa mtoto ambaye tulimpata hakutoa maelezo mazuri. Lakini watu wa nyumba hii wote wanajua, na ndio maana leo wakakusudia kabisa kwamba wamkamate. Watu wote wanajua.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2022 limemfikisha mahakamani Salumu Bakari mwenye umri wa miaka 59. Huyu ni Mmakonde, Muislamu, mkulima na mkazi wa Ligula A kwa tuhuma za kumlawiti mtoto mmoja ambaye jina limehifadhiwa mwenye umri wa miaka 16. Huyu ni Mwera, mkulima, mkazi wa Kiangu B, na kumsababishia michubuko na maumivu makali sehemu zake za siri. Awali mhanga alieleza kuwa siku ambayo haikumbuki ya mwezi Julai 2022 majira ya jioni, akiwa katika maeneo ya nyumbani kwao Kiangu, aliitwa na mtuhumiwa ambaye alimuomba aende nyumbani kwake Ligula kwamba kuna jambo anataka kumweleza.
Na akiwa nyumbani kwa mtuhumiwa, ilipofika majira ya saa 3 usiku, mhanga aliingia naye kwenye chumba chake na kuanza kumwingilia kinguvu kinyume na maumbile. Na wakati anamfanyia hivyo alikuwa amemziba mdomo na kumtishia kwamba asipige kelele, kwamba atamdhuru. Ilipofika asubuhi ya kesho yake, yani tarehe 25 mwezi wa 8, mhanga alitoka kwa mtuhumiwa na kurudi nyumbani kwao, na hakumweleza mtu yeyote suala hilo kwa sababu anadai alikuwa anaona aibu. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo tarehe 24, tabia hiyo iliendelea kwa nyakati tofauti. Mtuhumiwa akawa anamuita mhanga nyumbani kwake na kumwingilia kinyume cha maumbile. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 majira ya saa 2 usiku, mhanga alikwenda tena nyumbani kwa mtuhumiwa na kulala usiku kucha. Wakati anatoka kwake pale asubuhi, alikutana na mpangaji ambaye alimuuliza mhanga nini anachokifuata kule kwa mtuhumiwa. Baada ya kuulizwa sana, ndipo kijana alipokiri kwamba amekuwa akiingiliwa na mshtakiwa.